Imeshakuja. Hadi neema inakuja mara mbili. Neema ipo, tembea kwenye hiyo neema. Sio kila kitu kinahitaji neema. Neema imeshakuwepo, ipo. Na kwenye hiyo neema nimeitwa. Sasa nahitaji neema ipi? Mwenye haki ni jasiri kama simba. Hiyo inahitaji kusimama kwenye haki. Hii sio haki. Hii sio fundisho la haki. Hii sio fundisho la ufalme. Hii sio la baba yetu wa mbinguni. Hiyo inahitaji haki na ujasiri. Hii inahitaji neema tena. Nisipofanya nitamwambia Mungu ulininyima neema. Atanielewa? Sio neema hivi, neema inakuja lini? Tumeokolewa kwa neema, si ndio? Alafu nitafuta neema ipi? Huo wokovu ndio nao na utumishi nao ni katika neema yake Bwana. Na kwenye hiyo neema nimepewa majukumu ya kuongoza kondoo aingie mbinguni. Alafu naomba, nalia, na garagara, na msihi Mungu au watu waingie mbinguni. Ananielekeza. Leo mtu anakuja kubomoa misingi niliyojenga zaidi ya miaka 20, usiku na mchana unalijenga kanisa katika mwili wa Kristo, ndio? Anakuja na fundisho jingine. Usipolipangua wale watu unawaua na watadaiwa kwako. Angalia kilichompata Musa, si ndio? Ameenda mlimani, si ndio? Huku nyuma akachonga nini? Ndama, si ndio? Angelikuwepo msimamizi wa fundisho la Musa, si ndio? Wasingekubali. Angelikataa, si ndio? Wakakubaliana, wakatengeneza ndama. Aliposhuka kilitokea, watu walikufa. Ili kondoo wasife na wasipokee hasira na hukumu ya Mungu. Usikubali fundisho lolote, mchungaji au mtumishi, linalokuja lililo kinyume cha hii kweli. Usilikubali, na huo ndio ujasiri tulionao. Kiwango cha matendo ya haki cha huyu sio cha huyu, sio cha huyu, si ndio? Ila kwenye nakshi itaonekana zinafanana, kama ni gold ni gold, lakini kumbe zingine ni za majani, zingine za manyasi, zingine za chuma, zingine za gold. Taratibu zetu kama mtu amehudumu na nini, tuambia wana hebu tuchange au tutoe sadaka kwa ajili ya kumbariki, si ndio? Nikaona hii nikiwekea sadaka hii ninaua, manake nimewapa hao kuinywa roho sawa sawa, si ndio?
Na umeibariki kazi yake.
Lazima uwe na msimamo katika mambo ya huduma kama mtumishi wa Mungu. Lazima uwe na uwezo wa kulinda kondoo kwa sababu umekabidhiwa wachunge. Nikatangaza nikasema semina imeishia hapa. Alafu nilikuwa sijamwambia. Semina imeishia hapa, ndio namwambia hivi, semina imeishia hapa na kesho anapaswa kuondoka. Full stop. Tumemaliza biashara. Wakabaki watu wanashangaa. Kasema semina imeisha. Zile siku zilizokuwa tumepanga zimeishia hapo. Sio neema, inahitaji kujitambua. Shida ni kuto kujitambua. Hiyo sio swala la neema. Neema ipo. Neema ije mara ngapi sasa?